Hussein Pazi nawaita mabondia kwa ajili ya kuwapa taratibu na sheria za mchezo kwenye pambano lao. Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas kwenye pambano kali la raundi 4. Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo. Round ya kwanza. Let's go to the fight. Mwisho wa raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano la raundi 4 kati ya bondia Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas. Wakati huo bondia Athman Ramadhani na Expired Area Msuya wajiandae kwa ajili ya pambano linalofuata. Hii ni Kili Boxing Tour 2023 live kupitia Jemedari TV kutokea hapa YMCA Moshi. Na hivi ndivyo ambavyo raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano kati ya Raymond Msindani na Dominic Yonas. Mabondia wanaofuata wajiandae, Athman Ramadhani na Expert Msuya wajiandae kwa ajili ya pambano linalofuata. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Mwanzo wa raundi ya pili.
Raundi ya pili imekamilika kwenye pambano la raundi 4 jioni ya leo kati ya bondia Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas kwenye pambano la raundi 4 jioni ya leo kwenye usiku wa kisusio kutokea kampuni namba 1 ya uandaji wa mapambano ya ngumi ya Big Time Sports Agency. Matukio yote yako live kupitia Jemedari TV, unaweza kufuatilia kupitia YouTube. Pambano litakalofuata sasa hivi baada ya pambano hili ni pambano kati ya bondia Genesis Maro dhidi ya Jonas John. Wajiandae kwa ajili ya pambano linalofuata, lakini kwa sasa ni Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya tatu. Mwisho wa raundi ya tatu kwenye pambano kati ya bondia Raymond Msindani na Dominic Jonas usiku wa leo. Kumbuka hili ni pambano la raundi 4 kutoka hapa katika ukumbi wa YMCA Moshi. Hii ni Kili Boxing Tour 2023. Wakati pambano linalofuata la Jonas John dhidi ya Genesis Maro, dabi ya Moshi. Kwa sasa Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas kwenye pambano lao la raundi 4. Nani ni nani? Ngoja tuendelee kushuhudia fight. Wakati huo kama uko nje basi karibu sana, shughuli imekwisha anza humu ndani. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Round ya nne na round ya mwisho. Raundi nne zimekamilika kwenye pambano la bondia Raymond Msindani dhidi ya Dominic Yonas usiku wa leo. Hii ni Kili Boxing Tour kutokea Peak Time Sports Agency, kampuni namba moja ya uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. Leo hii tuko Moshi kushuhudia mapambano 15 yakipiganwa kwenye International Ring. Asante kwa Creative B ambao wamehakikisha muonekano wa ring kama ambavyo unauona. Kampuni ya mabasi ya Luinzo kwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kupitia akaunti ya YouTube ya Jemedari TV, matukio yote yanakwenda live sasa hivi, na muda huu ni muda wa kuwapa nafasi majaji kabla ya kusubiri matokeo ya pambano letu la leo. Raymond Msindani kwenye red corner na kwenye blue corner ni Dominic Yonas. Wakati huo bondia Jonas John na bondia Genesis Maro wajiandae kwa ajili ya pambano linalofuata. Wajiandae kwa ajili ya pambano linalofuata. DJ, sekunde kadhaa wakati tunakwenda kwenye matokeo.
DJ Bula, mzee wa vitasa.
Na sasa ni wakati wa kwenda kujua nani ni nani kati ya mabondia hawa usiku wa leo. Bondia Raymond Msindani dhidi ya Dominic Jonas. Kutokana na uamuzi wa majaji wote watatu, jaji namba 1 ametoa alama 39, Kwa alama 37. Jaji nambari 2 ametoa alama 40 kwa alama 36 na jaji nambari 3 ametoa alama 40 kwa alama 36. Mshindi ni Red Corner Raymond Msindani.